Israel leo imefanya shambulizi la anga kusini mwa Lubnan na kumuua kamanda wa ngazi ya juu wa kundi la wanamgambo wa Hezbollah, kisa kinachozidisha wasiwasi wa kutanuka kwa mzozo unaolikumba eneo la Mashariki ya Kati. Duru kutoka ndani ya kundi la Hezbollah zinasema shambulio hilo lililenga gari iliyokuwa ikiendeshwa na Wissam Al-Tawil ambaye ni kamanda wa kikosi cha siri cha Hezbollah kinachofanya operesheni zake kwenye mpaka kati ya Israel na Lubnan. Shambulio hilo limetokea katika wakati mawaziri wa mambo ya kigeni wa Marekani na Ujerumani wanafanya ziara kwenye kanda hiyo kwa dhima ya kutuliza hamkani inayoweza kuigeuza vita kati ya Israeli na kundi la Hamas kuwa mzozo wa kanda nzima. Kwenye ukanda wa Gaza kwenyewe, vikosi vya Israel vimeendelea kufanya hujuma nzito vikililenga eneo la kati na kusini mwa ukanda huo, huku viongozi mjini Tel Aviv wakiapa kwamba kampeni yake ya kijeshi itadumu kwa miezi kadhaa inayokuja. Ramallah. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock leo ameitolea mwito serikali ya Israel kuchukua jukumu kubwa zaidi la kuwalinda Wapalestina kwenye Ukingo wa Magharibi dhidi ya hujuma zinazofanywa na walowezi wa Kiyahudi. Akizungumza baada ya kukitembelea kijiji kimoja huko Ukingo wa Magharibi, Bibi Baerbock amesema ni wajibu wa serikali ya Israel kusimamia utawala wa sheria pale Wapalestina wanaoishi kihalali kwenye eneo hilo wanaposhambuliwa. Mwito wake unafuatia ripoti za kuongezeka kwa mashambulizi ya walowezi ya Kiyahudi dhidi ya Wapalestina tangu wanamgambo wa kundi la Hamas walipoivamia Israel na kufanya mauaji Oktoba 7 mwaka jana. Baerbock ambaye mapema leo alikuwa mjini Ramallah kwa mazungumzo na viongozi wa mamlaka wa Palestina amekumbusha kwamba vitendo vinavyoendelea ikiwa ni pamoja na ujenzi wa makazi mapya ya walowezi ni kinyume cha sheria za kimataifa. Vatican. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa hotuba ya kila mwaka mbele ya wanadiplomasia wanaoyawakilisha mataifa yao kwenye makao makuu ya kanisa mjini Vatican na kuzungumzia masuala kadhaa ikiwemo vita, uhamiaji, mzozo wa mabadiliko ya tabia nchi na uundaji wa silaha za maangamizi. Kuhusu vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine pamoja na mzozo wa Israeli na kundi la Hamas huko Gaza, Papa Francis amesema mashambulizi yasiyobagua kwenye uwanja wa vita ni uhalifu kwa sababu ni kinyume cha sheria ya kimataifa. Kiongozi huyo wa kiroho aligusia kwa kirefu mzozo wa Mashariki ya Kati, akirejea msimamo wa kanisa juu ya suluhisho la kuundwa madola mawili kama njia ya kumaliza uhasama kati ya Israel na Palestina. Papa Francis pia amekosoa wimbi la mapinduzi barani Afrika na chaguzi kwenye baadhi ya nchi za bara hilo alizosema ziligubikwa na rushwa, vitisho pamoja na vurugu. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Dhaka. Waziri Mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina leo amesherehekea ushindi alioupata kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika jana na kupuuza ukosoaji kutoka upande wa upinzani ambao umesema uchaguzi huo haukuwa halali. Kwenye matamshi yake ya kwanza tangu chama chake cha Awami League kilipotangazwa mshindi kwa kujizolea robo tatu ya viti bungeni, Sheikh Hasina amesema uchaguzi huo ulikuwa huru na wa haki na kuyatupilia mbali madai ya wakosoaji.
Listen, I
Sikiliza, sina zaidi cha kusema. Wale wanaotaka kukosoa watakosoa tu, wanao uhuru wa kufanya hivyo. Mimi ninao mtizamo wangu, uwe ni sahihi au la. Ninaamini hivyo. Nimefanya jambo sahihi na uchaguzi ulikuwa huru na wa haki.
Free and fair.
Kufuatia ushindi mkubwa wa chama chake katika uchaguzi uliosusiwa na chama kikuu cha upinzani cha Bangladesh Nationalist, Waziri Mkuu Sheikh Hasina anabakia madarakani kwa muhula wa tano kuiongoza Bangladesh licha ya madai ya kuitawala nchi hiyo kwa mkono wa chuma. Islamabad. Mahakama ya juu ya Pakistan leo imeufuta uamuzi uliotolewa zaidi ya miaka 5 iliyopita wa kuwapiga marufuku ya maisha wanasiasa waliotiwa hatiani kwa makosa ya jinai kushiriki uchaguzi wa nchi hiyo. Uamuzi huo leo unamfungulia njia waziri mkuu wa zamani Nawaz Sharif kuwania nafasi ya waziri mkuu kwa mara ya nne kwenye uchaguzi uliopangwa kufanyika mnamo Februari 8. Sharif ambaye alitiwa hatiani kwa makosa maadili mwaka 2017 alikuwa amepigwa marufuku ya kuwania tena nafasi yoyote ya kisiasa nchini humo.
Hata hivyo, uamuzi huo leo hautamsaidia waziri mkuu wa zamani aliye gerezani Imran Khan ambaye amezuiwa kushiriki siasa kwa muda wa miaka 5. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu.
Madaktari, wagonjwa na wakimbizi wa ndani wanakimbia kutoka hospitali kuu katikati mwa ukanda wa Gaza wakati mapigano makali kati ya jeshi la Israeli na mgambo wa Kipalestina yaikaribia eneo hilo, kwa mujibu wa mashahidi. Kuipoteza hospitali hiyo kutakuwa pigo jingine kubwa kwenye mfumo wa afya ambao tayari tangu hapo umeshasambaratishwa kwa miezi 3 ya makombora na mashambulizi ya anga ya Israel kwenye ukanda huo. Shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka na mashirika mengine ya misaada yamelazimika kuondoka kwenye hospitali ya mashahidi wa Al-Aqsa katika kitongoji cha Dar al-Balah, wakisema maisha yao sasa yako hatarini. Wasiwasi na fadhaa miongoni mwa watu waliokuwa wamejihifadhi kwenye hospitali hiyo umewafanya kukimbilia upande wa kusini mwa Gaza, ambako hata huko nako kumekuwa kushuhudia mashambulizi makali na vifo kila uchao. Maiti na majeruhi zaidi wamepokelewa kutoka eneo la Khan Yunis, ambako wizara ya afya ya Gaza inasema watu 73 wameuawa na wengine 99 kujeruhiwa ndani ya kipindi cha masaa 24 tu yaliyopita. Wizara hiyo ya afya imeongeza kuwa kufikia mchana wa leo jumla ya Palestina 23,084 wameshauawa kwenye ukanda huo, huku wengine 58,926 wakijeruhiwa tangu mashambulizi yaanze Oktoba 7. Hapo jana jeshi la Israeli liliwaua waandishi wa habari wawili wa mashirika ya AFP na Al Jazeera likidai kuwa walilengwa wakiwa kwenye gari lililokuwa likitumiwa na magaidi. Hamza Dahduh na Mustafa Thuria waliuawa kusini mwa Gaza wakiwa magharibi mwa kitongoji cha Khan Yunis, kwa mujibu wa kituo cha Al Jazeera. Kwa mujibu wa kamati ya kuwalinda waandishi wa habari CPJ yenye makao yake makuu nchini Marekani, kufikia Jumatatu ya leo waandishi 79 wameshauawa tangu Oktoba 7 kwenye mzozo huu. Miongoni mwao ni Wapalestina 72, Waisraeli 4 na Walebanon 3. Hayo yanajiri wakati ripoti kutoka Beirut zikisema mashambulizi ya anga ya Israel yamemuua kamanda wa ngazi za juu wa kundi la Hezbollah kusini mwa Lebanon. Afisa mmoja wa usalama wa Lebanon ameyaambia mashirika ya habari ya kimataifa kuwa Wisal al-Tawil aliuawa asubuhi ya leo akiwa kwenye gari lake. Tawil ni afisa wa kwanza wa ngazi za juu kwenye kundi la Hezbollah kuuawa tangu mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 kusini mwa Israel yaliyochochea vita vinavyoendelea hivi sasa. Tangu wakati huo Hezbollah na jeshi la Israel wamekuwa wakishambuliana hapa na pale, lakini mauaji haya na yale ya wiki iliyopita dhidi ya naibu kiongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas yaliyofanyika kwenye ngome ya Hezbollah mjini Beirut yanaangaliwa na wengi kama hatua za mwisho mwisho kuingia kwenye vita vikubwa vya moja kwa moja kati ya Israel na Lebanon.
Haya ni yale ambayo yanaendelea katika mzozo huo wa Israel na kundi la Hamas. Tukiachana na hilo, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis leo amelaani uhalifu wa kivita unaofanywa dhidi ya raia katika mizozo kama ile inayoendelea katika ukanda wa Gaza na nchini Ukraine, na kusema wale waliouawa hawapaswi kuchukuliwa kama watu waliolengwa kimakosa. Katika hotuba yake hiyo maalum ya kila mwaka, kiongozi huyo wa kanisa Katoliki amegusia pia masuala mengine ikiwemo ya kijamii, akitoa mwito wa kupigwa marufuku mtindo wa kuruhusu biashara ya wanawake ya kubebeana mimba. Zaidi ni kutoka kwa Tatu Karema.
Katika hotuba yake ya mwaka mpya kwa wanadiplomasia wanaowakilisha nchi zao katika makao makuu ya kanisa Katoliki mjini Vatican, Papa Francis amezungumzia masuala mbalimbali yanayoathiri binadamu na kuongezeka kwa ukiukwaji wa sheria ya kimataifa ya kibinadamu inayoruhusu kufanyika kwa maovu hayo. Papa amezungumzia kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine, vita vya Israel katika ukanda wa Gaza, mizozo ya uhamiaji na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na utengenezaji wa silaha za nyuklia. Kuhusu vita, kiongozi huyo wa kanisa Katoliki amesema tofauti kati ya malengo ya kijeshi na kiraia haziheshimiwi tena. Ameongeza kuwa hakuna mzozo ambao hauishii kwa namna fulani kwa lenga raia bila kubagua, na kwamba mapigano nchini Ukraine na katika ukanda wa Gaza ni ushahidi wa hali hiyo. Katika hotuba hiyo iliyosheheni mito ya kusitishwa kwa mapigano kote ulimwenguni, Papa amesema watu hawapaswi kusahau kwamba ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu ni uhalifu wa kivita.
Papa pia amesema,
Ribadisco il mio appello a tutte le parti coinvolte per un cessate il fuoco su tutti i fronti sul Libano e per l'immediata liberazione di tutti gli ostaggi a Gaza.
Ni matumaini yangu jamii ya kimataifa itafuatilia kwa dhamira suluhu ya mataifa mawili, moja la Israel na moja la Palestina, pamoja na hadhi maalum iliyohakikishwa kimataifa kwa ajili ya mji wa Jerusalem, ili hatimaye Waisrael na Wapalestina waishi kwa amani na usalama.
Chiedo che la popolazione palestinese riceva gli aiuti umanitari e che gli ospedali, le scuole e i luoghi di culto abbiano gli aiuti umanitari e che gli ospedali, le scuole e i luoghi di culto abbiano tutta la protezione necessaria.
Mzozo wa sasa huko Gaza unazidi kuyumbisha eneo hilo tete lililojaa mivutano.
Kuhusu swala la mtindo wa wanawake kubebeana mimba kwa malipo, Papa Francis amesema kuwa maisha ya mtoto ambaye hajazaliwa lazima yalindwe na sio kukandamizwa au kugeuzwa kwa bidhaa ya biashara haramu. Kiongozi huyo wa kiroho wa Kanisa Katoliki duniani anaotazama mtindo wa wanawake kubebeana mimba kwa malipo kama kitendo cha dharau kinachosimamia ukiukwaji mkubwa wa utu wa mwanamke husika na mtoto kwa kuzingatia matumizi mabaya ya hali ya mahitaji ya mwanamke husika. Hotuba ya Papa pia imeangazia majanga mbalimbali ya kibinadamu na wakimbizi barani Afrika na bila kutaja majina, kulaani mapinduzi ya kijeshi na chaguzi katika mataifa kadha ya Kiafrika zilizokabiliwa na madai ya rushwa, vitisho na vurugu. Wakati huo huo, Papa ametoa wito wa mazungumzo ya kidiplomasia yenye heshima na serikali ya Nicaragua kutatua kile alichokiita mgogoro wa muda mrefu. Ukandamizaji wa serikali ya nchi hiyo dhidi ya kanisa Katoliki umesababisha kuwekwa kizuizini kwa mamia ya mapadri na maaskofu. Serikali hiyo imelishtumu kanisa Katoliki kwa kusaidia maandamano ya wananchi dhidi ya utawala wake, hali inayoonekana kama jaribio la mapinduzi. Papa Francis pia ametoa wito wa kurejelewa kwa mazungumzo ya nyuklia ya Iran kuhakikisha usalama wa baadaye kwa wote.